Chaka Bovu, sehemu ya 4. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia namba za simu 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Simulizi Club. Usisahau kutufollow. Na hapa YouTube tunakusisitiza kusubscribe na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapo upload. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Wasiliana na Simulizi Club WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Mbele kidogo baada ya kuiacha ile baa, kulikuwa na njia iliyokuwa inapita kushoto kwake. Akifuata huku akihakikisha nyuma yake alikuwa peke yake. Miguu yake mirefu ikazidi kujiongea kwenye njia nyembamba iliyokuwa imejaa madimbwi ya maji. Hatua chache kidogo akasikia miguno ya kike pembezoni mwa ukuta uliotolewa na giza jepesi kwa sababu ya uwepo wa taa kwenye chumba cha kando. Macho yake yalishuhudia watu wawili wakiwa mbambiana na wala wasijali uwepo wake mazingira yale. Kahaba wa kike kamkamata kahaba wa kiume. Aliwaza huku akitabasamu kwa masikitiko makubwa kwa kuona namna ambavyo biashara ile imekuwa kawaida kufanyika hadharani kila kona ya dunia. Watu hawajali faragha ya tendo aliloamua kulifanya hadharani. Miguu ya kuku alizidi kusonga mbele, huku kadiri alivyokuwa akisonga ndivyo alivyokuwa akizidi kupunguza idadi ya nyumba ili kukaribia nyumba alikuwa akitafuta. Baada ya umbali mrefu hatimaye alifanikiwa kuiona nyumba alikuwa amekusudia. Akazidi kuisogelea huku akiwa makini kuhakikisha ni yeye peke yake alikuwa kwenye yale mazingira pweke. Baada ya wenyeji kuwa wamejipumzisha kwenye nyumba zao, alipohakikisha hakuna mtu aliyekuwa akimfuatilia wala kuona yeyote alikuwa karibu yake, akageukia ukuta uliokuwa hatua chache kutoka pale alipokuwa amesimama, akapiga hatua moja na kukaribia zaidi, kisha akajirusha kwenda juu mithili ya Masai ali mazoezini. Hata kabla hajatoa chini, mkono wake imara ulikuwa umedaka kingo za ukuta ule na kumfanya aning'inie kwa sekunde kadhaa. Alipohakikisha amehifadhi nguvu za kutosha, akaamua kujivuta kuelekea juu hadi kichwa chake kilipofanikiwa kuwa zaidi ya usawa ilipokuwa imeshika nikoni yake. Macho yake akapata wasaa wa kutazama ndani ya uzio na kutaka kujua kuliko na kitu gani. Ndani ya uzio wa nyumba kulikuwa na gari mbili chini ya maturubai, vichaka vitatu vya maua na mti mmoja mrefu usio na matawi manene. Uwepo wa vichaka vitatu vya maua, miti pamoja na magari ni vitu ambavyo alivitegemea kuweza kuvikuta. Yeye ni vitu ambavyo hakuwa na wasiwasi kwamba anaweza kuvikuta, lakini hakutaka kuanza kuhusu hivyo. Lengo lake la kuchungulia ni kuangalia kama palikuwa na mtu mwingine yote ndani ama palikuwa na mlinzi ambaye alikuwa kirandaranda muda huo. Kwa bahati nzuri hakuona mtu yoyote. Ndipo miguu ya kuku akajivuta zaidi na kuweza kuruka kuingia ndani. Akajitahidi kutoka namna ambayo ni kama paka ametua. Hakusikika mlio wake kwa jinsi alivyotua. Hakuna mtu ambaye angeweza kujua kuna mtu ametua ndani. Baada ya kutua, akasimama wima mithili ya roboti, akafuta mikono yake kwa kujipangusa kwenye suruali, kisha akapiga hatua kuelekea ulipo mlango, huku akiruhusu milango yake ya fahamu iwe tayari kupokea lolote ambalo hakulitarajia. Hatua ndefu hazikumkawiza kufikia mlango. Akatazama kwa namna ya kuchunguza, na aliporidhika na alichokuwa kikiangalia kwenye ule mlango, akarudi nyuma hatua tano, kisha kwa kasi kubwa akaenda na kuparamia mlango kwa pigo la sarakasi safi. Alipotua chini, matokeo kile alichokifanya yalishatoka na masikio yake yakasumbuliwa na sauti ya kishindo kikubwa, huku macho yake yakitazama uwazi wa kutosha mbele yake. Naam, mlango ulikuwa umevunjwa kwa pigo moja kutoka miguuni mwake. Sekunde chache baadaye, Zuki Gadu alikuwa anajipa umiliki wa sebule kubwa iliyopambwa safi kwa samani za kila aina, zulia safi na kabati kubwa la mbao za mninga. Vyote alivyoona sekunde chache baada ya kuingia, akisaidiwa na mwanga hafifu wa taa ya rangi ya kijani. Akiwa bado kasimama wima sebuleni mithili ya mwanajeshi, alisikia filimbi ya kushusha bendera. Masikio yake yakasikia nyayo za mtu akisogelea mlango wa chumba alichokuwemo, na kwa uzoefu wa Zuki alijua mtu yule alikuwa akitembea huku akitetemeka. Sergeant Dao, mimi ni rafiki yako. Fungua mlango tuzungumze, Zuki alimwambia mtu yule aliyekuwa amesimama karibu na mlango wa kuingilia chumbani. Mwanaharamu wewe, umefuata nini kwangu? Hatudaiani? Sergeant Dao aliunguruma. Bado nakudai bwana. Toka nje unilipe. Kama ungelikuwa hudaiwi usingenikumbuka kwa haraka namna hii. Miguu ya kuku aliongea huku akihama pale alipokuwa na kusogea karibu na mlango. Shetani huwa sauliki abadan, Dao alisema kwa sauti ya kitetemeshi. Shetani akikutembelea huwa ana ofa nzuri nzuri. Jitoke. Zuki hakumaliza kauli yake, mambo mawili yakamejitokeza kwa wakati mmoja. Kwanza alisikia mlango wa chumba cha Sergeant ukifunguliwa, Na wakati huo huo kwenye mlango aliovunja kuna viumbe wengine wawili waliingia kwa kasi mithili ya wavuta bangi waliokurupushwa maskani kwao. Kwa wepesi mkubwa na tahadhari ya hali ya juu, Zuki alichagua kunyosha mikono juu huku akipiga magoti na kusalimu amri. Kwa nini? Kwa sababu alimwona Dau akichomoza na bastola, na wale jamaa wao walikuwa na bastola mikononi mwao na walikuwa tayari kuzitumia endapo angelijaribu kupiga hatua au kuchezesha mwili wake kwa namna yote ile. Zuki alichagua kujisalimisha na kusalimu amri kwa kuwa hakuna ngao ya kuweza kumfanya awahi kukwepa risasi, na hata alipofikiria kutumia Sergeant Dau kama ngao aligundua alikuwa mbali na mlango alokuwa anatokea. Ulinipa funzo kubwa sana mbwa wewe. Sasa hivi siishi kibwege kama zamani, eti unifike kirahisi na kunifanya utakavyo. Dau alitamba huku akifyatua teke kali aliyokwenda kutoa vyema katika mbavu za Zuki, ambaye hesabu zake zilikuwa mbali na maneno ya Dau. Kipindi kile ulifuata taarifa ya mpuzi mmoja uliyemuua. Sasa hivi unataka nini tena? Dau alimuuliza huku akimtazama usoni moja kwa moja, bastola ikiwa tayari kukohoa risasi. Lakini niliwahi kukuahidi nitarejea, na nitarejea ni kuacha hai na sikukuua. Nimetimiza ahadi na ni bora uniache nitimize kikamilifu kuliko kutaka nitengue ahadi yangu. Zuki aliongea huku akili yake ikifanya kazi maradufu na macho yake yalikuwa makini kuhakikisha anaona kosa dogo litakalompa nafasi ya yeye kufanya kile alichokusudia. Na kujua vizuri Bwana Zuki Gadu, ijapokuwa huwa una tabia kubadili jina kila ukija pa Kenya, nilijua ipo siku utatimiza ahadi yako kwa kuwa umekuwa ukiniahidi na unatimiza. Wakati huu niliona bora nijiwekee ulinzi na nikutege, na hatimaye subira yangu imezaa heri, upo mbele yangu, Dau alisema huku akitabasamu. Pengine hakuwa akiamini maamuzi ya kumtega Zuki Gadu kwa zaidi ya miaka miwili, na hatimaye aliyemtega alikuwa mbele yake. Lakini alitaka mfanye nini na atamfanyia nini? Najua mimi sina neno na wewe kama ukinipa ushirikiano, lakini huwa unalazimisha nikuumize ndio unatoa ushirikiano. Na hata sasa licha ya kwamba nipo hapa nipige magoti, lakini nitaomba ushirikiano wako kama niombavyo siku zingine, Zuki alisema huku akimtazama Sergeant Dau usoni. Unanifurahisha sana Bwana Zuki. Yaani upo chini ya ulinzi wangu bado unataka nikujibu? Unataka nikujibu nini ingali umeingia kwangu na kuvunja mlango wangu? Huna heri kabisa. Dau aliongea mwanzoni kwa kucheka kuonyesha dharau, lakini mwishoni aliishia kusikitika. Nina maswali mawili na naomba unijibu ili baada ya hapo nitajua namna ya kufanya, Zuki alimwambia huku akiwa ameweka mtego kwa Dau ambaye dhahiri alikuwa na furaha iliyochanganyikana na woga. Zuki aliamua kutumia udhaifu wa kibinadamu ambapo ni rahisi kupata taarifa kwa mtu mwenye furaha zaidi kuliko mtu ambaye ana huzuni. Furaha huondoa kizuizi chochote, hasa katika utunzaji wa siri. Ndio sababu ni rahisi walevi kutoa siri hata kama hajaulizwa. Akiwa amelewa na kuwa na furaha ya hali ya juu, hivyo inakuwa ni rahisi kutoa siri yote. Ndipo Zuki akaamua kutumia fomula hiyo kupambana na Dau. Naomba nijue mpango wa serikali yako juu yangu. Pia naomba uniambie ni vipi nitaweza kumpata Kamonga. Hatimaye akaamua kusema kile ambacho kilimfanya aamue kusafiri kwa maji kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa na kukutana na Sergeant Dau. Kwa nini Dau? Kwa sababu Sergeant Dau alikuwa ni aina ya maofisa serikali ambao alikuwa karibu na kila mhalifu na ni miongoni mwa watu ambao kila taarifa kihalifu ndani na nje ya mkoa ni lazima itwe mezani kwake. Sergeant Dau alikuwa ni mla rushwa mkubwa na aliyekubuhu. Kwake kuuza taarifa nyeti za serikali ilikuwa ni kawaida. Kuchora ramani itakayotumiwa na majambazi ilikuwa ni moja kazi zake. Silaha nyingi za magendo zilihifadhiwa kwake kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuaminika na majambazi, na kisha alizisambaza sehemu mbalimbali katika jiji la Mombasa na hata nje. Wahalifu wengi walimtumia pale walipokuwa wamekamatwa na alirahisisha mambo yao. Hayo ni machache kati ya mengi yaliyomweka karibu na wahalifu wa kila aina, na hata wahalifu wakubwa wenye majina hawakuwa na shida kufahamika na Sergeant Dau. Kwake hakuzingatia kiapo cha kazi. Hiyo ndio sababu ilisababisha Zuki Gadu awe anamtumia kupata kila taarifa aliyohitaji ndani na nje ya Mombasa, na kila taarifa aliyopata ilikuwa sahihi kwa asilimia kubwa. Bora umejua kuhusu serikali, basi nikwambie, natarajia kupata dola 50,000 nikikufikisha kwenye mikono ya sheria. Ila nitapata pesa nyingi zaidi nikiamua kukupeleka wewe na kichwa chako au kichwa chako tu kwa Kamonga unayemtaka. Sergeant Dau alitamba huku akichukua simu ya mmoja wa walinzi wake na kupiga mahali. Nina zawadi ya kichwa cha Zuki Gadu. Yupo chini ya himaya yangu. Huamini? Dau alikata simu kisha akasogea pembeni kidogo na kutumia simu yake akampiga picha Zuki Gadu Na alipomaliza alizituma kwa Kamonga na zilipopokelewa akapiga tena. Umeamini? Sasa sikia. Naenda naye kituoni na wewe utamchukua kabla hatujafika kituoni na pesa yangu itanifikia kama kawaida. Dau alikata simu mara baada ya kuwasiliana na mtu aliyewahi kumuita, alikuwa akimuita Kamonga. Kamonga huyu ni mkuu wa genge la wahalifu kubwa zaidi Nairobi. Kwa Zuki Gadu ule ulikuwa ni ushindi, na mara nyingine aliamua kujisifu kwa namna alivyoweza kuwa mpole mbele ya Dau. Aliamua kujipa subira na kusubiri kukutana na Kamonga, ambaye kwa maongezi hayo ilionyesha hata Kamonga alikuwa hapo hapo Mombasa, na hicho ni kitu ambacho Zuki alikuwa anahisi na kuamini hakuwahi kuwa na uhakika nacho, kwa sababu alijua ni ngumu kiongozi wa wahalifu aina ya Kamonga kuishi sehemu anayependelea kufanya uhalifu wake. Mara nyingi wahalifu huwa hawakai kwenye ngome za uhalifu wao, bali huchagua kukaa mahali au maeneo hayo, huku vibaraka wao wakisalia kulinda ngome na kutekeleza uhalifu. Mwisho wa sehemu ya 4 ndio mwanzo wa sehemu ya 5.